Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, ungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Afro East Carnival, moja kati ya jina ambalo linaidhinisha, linamaanisha na linathibitisha show moja kubwa kabisa ya Afrika Mashariki na Kati ambayo inafanyika na inafanywa na Konde Music Worldwide. Hapa tunazungumzia Konde Boy, tunazungumzia pia moja kati ya wasanii wengi wakubwa kabisa ambao wako pale Konde Music Worldwide. Sasa imekuwa ni issue ya muda mrefu sana, huku kila mmoja akifikiria je, itakuwaje, na ukizingatia saizi tayari Mwamba ameshatangaza Konde Music Worldwide Afro East Carnival Season 2 ambayo ilishaanza kufanyika Nairobi nchini Kenya, lakini sasa ni zamu ya Tanzania, nyumbani ni nyumbani as we know. Sasa Mwamba anaenda kushusha bonge moja la burudani nyumbani, ambayo hii inakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Hapa nikimaanisha uwanja wa Uhuru ambao tayari umekuwa confirmed. Ni siku moja tu inakuja mara baada ya Harmonize kuthibitisha na kuweka wazi kwamba ni watu wa namna gani ambao watahusika, lakini pia alizungumza wazi kabisa juu ya ni kwa namna gani washiriki watahusika. Of course aliweka wazi kabisa kwamba safari hii tusitarajie kumuona ama kusikia akitaja listi kubwa kabisa ya wasanii ambao wengi wangetamani kuwasikia, lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekithibitisha ni kwamba hii ni show kwa ajili yake. Yeye anasema kujaza uwanja wa Uhuru ni ndoto ya kila kijana ambaye anafanya muziki kwa hapa nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Mwamba ni kwamba hii show itakuwa ni one man army, yani ni ya kwake yeye mwenyewe, isipokuwa kutakuwa na surprise tofauti tofauti ya ndugu jamaa na marafiki zake ambao wapo nao katika tasnia ya muziki kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini amesema hatowataja kwa majina, itakuwa ni full surprise pale uwanja wa Uhuru. Na inasemekana hakutokuwa na sehemu ya kusimama, by the way, kulingana na namna ambavyo Mwamba amethibitisha, kutokana na namna vile ambavyo yeye anaamini show itakuwa. Kwa anasema hapa moja kwa moja show itakuwa, kuna uwezekano stage ikawa imesetiwa katikati ya uwanja, jambo ambalo litafanya watu wote tuwe katika viti tukitizama. Sasa kuna moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikienea sana katika mitandao ya kijamii kwamba oh, itakuwaje peke yake ataweza wapi na stuff kama hizo. Sasa leo Harmonize ameamua kututoa kimasomaso na kutuweka wazi namna ambavyo show itafanyika, lakini pia bei za viingilio na stuff kama hizo. Je, ni kwa nini ameamua kufanya peke yake? Amejipanga vipi? Yote hayo Harmonize ametusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema leo, ambako kiuhalisia amezungumza mambo mengi sana, lakini mojawapo ni hilo ambalo ameligusia la Afro East Carnival Season 2. Na sasa mimi nisione maneno mengi bana, hii ni Hatua TV, naamini kama bado hujamwona subscribe, ngoja nikupitishe kwenye yale ambayo ameyazungumza mwenyewe Harmonize, mbeba maono na moja kati ya watu ambao wameshikilia mafanikio na maendeleo makubwa ya hii Afro East Carnival. Kwanza kabisa ameweka Afro East Carnival Season 2 na akasema entry ni 3000, hii ni Tanzania shillings, yani shilingi 3000 pale Uhuru Stadium. Amesindikiza na caption inayosomeka hivi: kujaza huu uwanja ni zaidi ya ndoto ya kijana yeyote yule. Nilitamani sana muda huu niwe na share picha tofauti tofauti za wasanii wenzangu watakaoshiriki Afro East Carnival, lakini naona haina haja. Huu ni wakati wa Konde Gang FC mtaani huko anasema lakini naona haina haja. Huu ni wakati wa Konde Gang FC mtaani huko kutamba na kuwaringishia nguvu ya chama lenu Konde Gang. Ni wakati wa kuringishia nguvu ya mashabiki zangu mtaani. Hakuna jina litakalotajwa kuelekea tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium. Zaidi ya Konde Boy, Teacher, Jeshi, Tembo, Bakhresa 3000. Tunajaza uwanja wote kwenye majukwaa. Tahadhari, hakutokuwa na zile za kusimama.
kwenye nyasi. Stage inaweza kuwa katikati ya uwanja kwa asilimia kubwa. Maana yake yakijaa majukwaa hakuna atakayeruhusiwa kuingia tena. Ukisikia tickets zimetoka, wahi kununua mapema. Kiingilio chenyewe nadhani unakiona. Everybody and now music will be surprised. Waona hisi nani na nani hata iweje hawawezi kukosa. Akasema moja kati ya vitu ambavyo vya msingi ni kujijulisha wewe mwenyewe kwamba shilingi 3,000 inakufanya unaenda kupata bonge moja la show kutoka kwa Konde Boy himself, Konde Gang, ambaye amesema hii safari hii hakutokuwa na jina la namna yoyote ile, lakini ameacha swali, uona hisi ni nani na nani kwa unavyojua wewe. Anasema ni nani na nani ambaye unaamini hawezi kukosa. Sasa nikijaribu kupita kwenye baadhi ya comments hapa bana, watu wameandika majina tofauti tofauti, wengine wakiweka vikohozi jeshi wengine wanasema kama Konde Gang tutatokea, lakini pia wengine wamekuwa wakiandika comments zao huku wakisisitiza ni kwa namna gani ambavyo watajitokeza, lakini kama unavyojua bwana hawakosekani. Wengine hapa wanasema bado hautofikia hizo level kwa sababu hizo level tuachie WCB. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa na uwezo wa kujaza huo uwanja zaidi yetu. Lakini mapema tena leo, mbali na hiyo, pia Harmonize akashare video nyingine ambayo inaonyesha akiwa anatembea katika jukwaa la Afro, I mean la katika majukwaa mbalimbali, na akionyesha uwanja wa Uhuru kukiwa pia na viti tofauti tofauti ambavyo yeye ameonyesha katika zile siti za mzunguko ambako anaamini show itafanyika, na akiwa anazungumza namna ambavyo show itakuwa. Of course anazungumza maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yatafanya show yake ya tarehe 29 iwe bonge moja la show, na kiuhalisia wameandaliwa watu kibao ambao kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine anaamini wataifanya siku yake kuwa njema zaidi. So Harmonize ameweka wazi viingilio ni shilingi 3,000 safari hii, tofauti na Afro East Carnival ya Tabata ambayo ilikuwa na shilingi 10,000 kwa sababu ya nature ya wasanii ambao kulikuwa na wasanii wengi kabisa, na wengi ambao kwa namna moja ama nyingine walitamani kuhudhuria hiyo show, lakini safari hii Mwamba ameamua kufunguka na kusema itakuwa ni shilingi 3,000 peke yake, na hii ndo kiingilio halisi cha Afro East Carnival. Kwa taarifa yako tu, tayari hii ni mwendelezo wa ratiba ambayo alisha share muda mrefu kidogo kuhusiana na Afro East Carnival, na yeye mwenyewe alithibitisha hilo kwamba itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinatarajiwa kwenda kutokea hivi karibuni. Na anasema my brother B-Boy Beats amesema did almost everything in my next album, you bro, it's time to smile. Anasema maana ni kama B-Boy amempa nafasi hiyo ya kufanya karibia kila kitu katika album yake inayokuja, na amemwambia ni muda wa yeye kufurahia. Nikukumbushe tu pia kwamba Harmonize kwa sasa anafanya vizuri na kibao chake cha Dunia ambacho kilikuwepo katika albamu iliyopita ya High School, na ameachia video yake hivi karibuni. Ni moja ya video ambayo inasumbua sana mtaani na inafanya poa sana. So get you ready, tayari ameshakujulisha kiingilio cha shilingi 3,000 tu unaenda kujaza uwanja wa Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam. Mimi sina la ziada, naitwa David Mwaktalu. Ungana nami sambamba kule Instagram kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Pia Instagram tufuate kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.